Kwanza wale wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kukutana tena kwa siku ya leo, siku ya tarehe 8 ya mwezi wa kwanza, mwezi Januari, mwezi mgumu, mwezi wenye matukio makubwa yanakuja mbele. Kama ulivyosema, Azam FC sasa hivi wataelekea dimbani kucheza na Simba Sports Club. Na imani mchezo utakuwepo mzuri, lakini kwenye mahesabu yangu kama Yanga Afrika namwambia mnyama ashinde, ili kesho tufanye makubwa, tukutane naye tukampige mara ya saba, kwa sababu Yanga bila kuifunga Simba, Yanga tuna furaha. Kwa hiyo wapambane, waingie hatua ya nusu ya fainali, tukakutane nao inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda, mjini Pemba.
Singida wa moto, lakini maana mnaenda kukutana na Singida, nyinyi mnatamani mkutane na mnyama, lakini kizingiti bado hamjakivuka cha Singida.
Unajua timu zote nzuri ambazo zimeingia kwenye nusu fainali ni timu mzuri, lakini ukizungumzia ubora kwa Yanga Afrika, kama unataka ubora kwa Yanga Afrika, na sisi kama Yanga tuna imani kwamba hili kombe msimu tunalihitaji, na ndio maana tumekwenda kikosi chetu full squad, kwa sababu na kombe tunalitaka. Ili timu yetu iwe kubwa, lazima tuchukue vikombe vyote ambavyo vinaandaliwa kwenye nchi. Uongozi umejipanga, benchi la ufundi limejipanga, limetia umakini katika hii mechi ambayo tunaenda kuicheza kesho, na imani tunakwenda fainali.
Mapokezi makubwa sana ya Taifa Stars.
Tulikuwa tuwapongeze wale ambao waliokwenda kuipokea timu ya taifa ya Tanzania kwa walichokifanya, wanapaswa kusapotiwa. Kwa wale kwenda kuwasapoti, kwa wale ambao walipata nafasi, tuambie well done kwao, kongole kwao, wamekwenda kuonyesha wachezaji wetu kwamba tupo pamoja nao.
Mchezo uliopita tulimshuhudia Yao kwa muda mrefu baada ya kukaa injury, hatimaye ameonekana na amerudi na makali yake yale yale, kama sio mchezaji aliyotoka injury.
Na ndio maana Yanga waliamua kuto kumwacha yule mchezaji kwa sababu alikuwa na imani naye kwamba ana kitu katika kuiongezea timu yetu, na ndio maana akaona bora tuwe naye akiwa yuko nje, lakini wakati anakula mshahara wetu. Na imani kama atakuwa kwenye ubora wake ule wa mwili, kwa sababu pale kinachoangalia kikubwa ni afya yake. Je, imetengemaa? Kuhusu uwezo, no doubt, kila mmoja anajua Attohoula Kouassi Yao yupo vizuri kwenye uwezo wake. Kwa hiyo tumuombee dua asije akatonosha majeraha, kama ya kupona basi aonekane amepona kweli, ili aipambanie Yanga Afrika tupate mafanikio tunayohitaji.
Full squad inaonekana kina Mudathir Yahya basi ambao walikuwa injury na Walidi Mzize tayari na yeye inaonekana ameanza mazoezi ya utimamu wa kujichanganya na wenzake rasmi. Nafikiri inawezekana tukamshuhudia kwa siku ya kesho.
Mimi nadhani kikubwa tuangalie mnyama, si ndio mnyama, mnyama aingie fainali. Akiingia fainali, si Yanga tutafanya kile kinachowezekana tukacheze fainali na Simba. Yaani hiyo ni Simba akiingia fainali, Yanga Afrika watacheza vile jasho na damu, tuhakikishe tunakwenda fainali. Kule ndo kuzuri, kwa sababu hapa tunajua wana shida, hawajakaa sawa hapa. Kwa hiyo tumekuja kwa Mapinduzi tunakwenda kuwapiga mara ya saba. Tukiwapiga mara saba, sisi tunaandika rekodi, tuangalie mashindano gani. Tukiwafunga Mapinduzi tunapiga mara ya saba, hatuangalii wao wana golikipa wao mbovu, si nani majeruhi, si hatuna. Hapa hapa wala hawajakaa, tuwapige kwenye mshono ili sisi tuongeze nafasi yetu ya kuwafunga.
Wako full squad, lakini kule maana ukiwaangalia unakuta kikosi chao chote safu ya ushambuliaji ipo kule. Nyinyi kikosi chenu wachezaji wengi ukuta wa nyuma huko timu ya taifa ambayo imerudi, lakini ni wachezaji inaonyesha ni wazi watapewa mapumziko kwa muda.
Sisi tuna kikosi bora. Yaani sisi Yanga Afrika tuna kikosi bora, ndio maana hatuna shida na ambao wapo kwa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa sababu nakwambia tuna kikosi bora. Wewe ngoja wao waingie fainali, alafu sisi tuingie fainali. Tutakwenda kuonyeshana kwamba je, wao wana wachezaji ambao wengi hawajaenda Taifa Stars au iko vipi? Lakini mwisho wa siku nina imani sisi tuna timu bora kuliko timu yoyote nchi ambao kwa Taifa Stars hata kweli wapumzike, kwa sababu wale ni wachezaji, huwezi kuwafanya muda wote wacheze mpira. Lakini hataangalia kama kuna wachezaji ambao hawajatumika sana kule, wakiingia tutawaita kwamba njoo kuchadia jahazi, chukua kombe la Mapinduzi, kwa sababu pale mzigo uliokuwepo ni mkubwa, milioni 150 sio pesa ndogo kwenye mechi nne au tano. Lazima tuingize kikosi ambacho hakikisha moja kwa moja hiki ni kikosi cha uhatari, tunakwenda kuchukua milioni 150 na kikombe moja kwa moja.
Wachezaji wengi waliokuwepo timu ya taifa wametumika kwenye timu ya taifa.
Na imani mchezaji ambaye ametumika 100% ni wapo, lakini ukimwangalia Dickson Job alikuwa kwenye mchezo wa mwisho ndio ambaye aliingia moja kwa moja, alicheza dakika 90, lakini michezo iliyobaki itakuwa anaingia muda mchache kwenda kupasha misuli moto. Kama tunamhitaji yule aliyecheza na Ansiki, nadhani anapatikana, labda tuamue tu Yanga Afrika tumwache naye apumzike kama binadamu, lakini kwamba ametumika sana kule kwenye Afcon sio sana. Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Abdalla Bacca wale ndio wametumika kwenye 100% kwenye timu ya taifa Tanzania.
Ni wazi sasa mnaenda kumhamisha kumuondosha Singida kwenye mashindano.
Sisi tumejipanga kwa hilo, sio Singida, sisi tumejipanga kuchukua lile kombe. Na maana leo kwa mbele yetu Singida. Na maana kama Singida lazima tumuondoe ili tukacheze finali. Sasa tunachukuaje kombe bila kuifunga Singida? Lazima tuifunge Singida, baada ya hapo twende finali ndio kwenye kombe lenyewe Pemba. Lakini kusema tunataka kombe afu hatuwafungi Singida, tunalipataje hilo kombe? Ni lazima tuwafunge Singida ili tuingie finali tukachukue kombe la Mapinduzi msimu huu.
Engineer Hersi Said anaonekana ametua Uganda.
Uganda ni nchi ambayo bado Afrika Mashariki na Kati. Kama rais wetu amekwenda Uganda na mambo yake mengi, na yule kama unavyojua ni kiongozi wa mpira barani Afrika, huenda akaenda na majambo mengine mazuri zaidi, labda kama nazungumza, labda inakwenda kumfuata Allan Okello, lakini mwisho wa siku Afrika yote ni ya kwake kwa sasa, anaitawala. Ukimwona Uganda vichangae, Burundi vishangae, South Africa vishangae, yaani ndio iko hivyo, kwa sababu ni rais sasa hivi wa Afrika mzima.
Dili la Okello inaonekana ni wazi sasa hivi ndo liko sokoni na ni la nguvu, watu wanalipambania.
Mimi nadhani tunamwachia rais wetu wa klabu na benchi la ufundi. Kama linaona moja kwa moja dirisha dogo anahitajika Allan Okello, basi klabu itapambana hakikisha anampata na kuja kucheza Yanga Afrika, sababu tunawachia viongozi ambao ndio wanajua nani wa kuingia nani wa kutoka. Sisi kama mashabiki wanachama Yanga Afrika ni kusapoti kile ambacho viongozi wetu wanachokifanya kwa maslahi ya Yanga zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.